Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, hakika hao binadamu wanakiona kiyama kiko mbali na sisi tunakiona kuwa kiko karibu. Na ndiyo maana salafu salihin wakasema idha mata al-insanu qama qiyamatuhu, pale mwanadamu anapokufa ndiyo kimesimama kiyama chake, kwa sababu hana fursa tena ya kurudi huku duniani kurekebisha yale mambo ambayo hakuyarekebisha. Kwa nini? Kwa sababu kaburi imma rawdatu min riyadil janna, imma yawezekana ikawa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi, imma hufratu min hufari niran, na imma kaburi inawezekana ikawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo usikae kuhangaika, kufikiria, kutaabisha akili yako kiyama kitatokea lini. Unachotakiwa kukifanya hivi sasa ni kujiandaa kwa ajili ya kiyama. Na ndiyo maana sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuuliza Mtume, ya Rasulallah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, tunataka utuambie kiyama kitakuwa lini? Wakati mwingine swali linajibiwa na swali. Sahaba huyu alipouliza swali hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wama a'adatta lisaa, hivi wewe hicho kiyama umekiandalia nini? Unayo uliojiandaa kwa ajili ya kiyama? Hii inamaanisha nini? Mtume anataka usitaabishe akili yako, usichoshe akili yako, usihangaishe akili yako kufikiria kiyama ni lini. Wewe jiandae kwa ajili ya kiyama.